Umaarufu ni pesa na umaarufu na kufanya utengeneze pesa zaidi nje na kile ambacho kimeweza kukufanya wewe uwe star. Ustaa uliotokana na muziki, mpira wa miguu, basketball na mengine, na jina likiwa kubwa tu hapo utapata deals kibao na makampuni makubwa yakitaka kufanya biashara na wewe, na hivi ndivyo ilivyokuwa kwa NeymarJuniour na kampuni ya mavazi ya kimichezo ya Nike. NeymarJuniour, mshambuliaji wa klabu ya PSG ya Ufaransa, mwaka 2016 alipata deal na kampuni ya Nike, dili lililokuwa na thamani ya euro milioni 78.6 sana pesa za Kitanzania trilioni 2.2, na mkataba huu wa Neymar ulitakiwa kudumu kwa miaka 6 kuanzia mwaka huu 2016 hadi mwaka 2022, na haikuwa hivyo, kwani mwaka jana mwezi Septemba kampuni hiyo iliterminate mkataba wake na mchezaji huyo bila kuweka wazi ni nini ambacho kimeweza kuwapelekea kufanya hivyo, ili hali waliwahi kufanya kazi na mchezaji huyo akiwa na umri mdogo sana, umri wa miaka 13 pekee. Baada ya kuachana na kampuni hiyo ya Kimarekani, NeymarJuniour mwenye umri wa miaka 29 kwa sasa na dili na kampuni nyingine ya mavazi ya Puma and kampuni ya Nike wameamua kuweka bayana ni nini ambacho kiliweza kuwafanya wasitishe mkataba wao na mchezaji huyo kuwa alimnyanyasa kingono mmoja wa wafanyakazi wa kampuni hiyo kwa kumlazimisha kufanya naye mapenzi kwa njia ya mdomo kwa Marekani mwaka 2016. Wamesema kuwa NeymarJuniour alimforce mmoja wa wafanyakazi wao kufanya naye mapenzi kwa njia ya mdomo kwa New York alipokuwa chumbani kwake, ambapo alimvua nguo ya ndani na kisha kuanza kutumia nguvu na kumzuia mwanadada huyo asiweze kutoroka alipojaribu kujihami. Baada ya taarifa hizo, Neymar aliamua pia kuzikana shutuma hizo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo alisema hivi: Sielewi inakuwaje kampuni serious kama hii inaweza kuharibu mahusiano ya kibiashara ambayo yanaendeshwa kimkataba, yani kimaandishi yaliyoandikwa na hayawezi kubadilishwa na yapo wazi bila shaka. Hata kipindi tunafanya kazi nikiwa na umri wa miaka 13 niliposaini mkataba wa kwanza nilionywa kuwa nisiweke mambo hadharani ambayo tumeweza kukubaliana kimaandishi kwenye mkataba. Mkataba ni kitu cha siri, mbona mmekiuka hili? Mliniambia kuwa mliovunja mkataba wangu kutokana kuwa sikutoa ushirikiano mzuri kwenye tatizo hilo kutokana na uchunguzi uliokuwa ukifanyika. Kama tukio lile nilifanya mwaka 2016 na mkusema kwa nini mwaka 2017 nilisafiri na wafanyakazi hao hao niliokuwa nao mwaka 2016 kwenye tangazo la kampeni ya kampuni yenu. Kama mlilijua hili, kwa nini hamkusema na kuwaruhusu watu wale wale niwe nao kwenye safari hii ya pili? Ni hao hao nilisafiri nao mwaka 2017, mwaka 2018 hadi mwaka 2019 kwenye kampeni za matangazo na kwa akisema lolote tena kwenye jambo kama hili ambalo ni serious sana. Sikupewa nafasi ya kujitetea, sikupewa nafasi hata ya kumjua mtu huyo aliyedai kuwa nimemfanyia vitendo viovu, na wala simjui na sijawahi kuwa na ukaribu naye wowote ule. Sikupata hata nafasi ya kuzungumza naye kujua ni kiasi gani ameweza kuumia na hamkusema lolote kabisa, lakini nimeamua kufanya hivi. Huyo alikuwa ni NeymarJuniour kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na tayari msemaji wake ameweza kusema kuwa wapo tayari kujitetea kwenye mashambulizi yoyote yatakayojitokeza. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.